Bwana Yotam Revocatus,
Naam.
tayari tumemaliza kukufungia huduma ya maji safi nyumbani kwako.
Eh.
Kwa hiyo sasa hivi maji unapata vizuri kabisa.
Aha, nashukuru sana.
Sasa ndio kitu cha kuzingatia hapa, unatakiwa ulinde miundombinu ya dira yako ya maji, yaani mita,
Ehe. Nafahamu.
iwe salama muda wote. Ikiwezekana
Eh.
unaweza ukaijengea,
Hapo kwenye kamita hapo.
kuijengea ili iwe salama. Unajua watoto nini wasiweze kuharibu.
Hapo nitakajengea hapo.
Halafu kitu kingine,
Ehe.
baada ya mwezi mmoja utaanza kuwa unapata bili zako za maji
Mnanitumia kwenye simu?
kupitia namba yako ile ambayo tumekupigia wakati tunakuja kukuunganishia, ulioijaza kwenye fomu yako ya awali.
Aha.
Unatakiwa uwe unalipa kwa wakati. Cha mwisho, unatakiwa uwe unatoa taarifa endapo utakuwa na tatizo lolote la maji.
Eh.
Kama hautopata huduma ya maji,
Eh.
unatakiwa utoe taarifa, kwa sababu huduma yetu unatakiwa mteja wetu awe anapata kila siku.
Sawa.
Sawa. Na kingine, aidha ukiona mpira wako una shida yoyote sehemu umepasuka, unatoa maji unavujisha, unatakiwa utoe taarifa pia ofisini kwa wakati, ili tuje tuzuie hayo maji yanayovuja.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo ni hivyo.
Haya.
Haya, asante.
Haya, nashukuru.
Haya. Changamoto ambayo huwa tunakutana nayo mara nyingi watoto wa kike, hasa tunapoenda kufanya shughuli zetu hizi za huduma ya maji, aidha kuunganisha mteja mpya au kwenye kudhibiti mabomba makubwa yakipata mivujo na mabomba madogo pia, ni kwamba jamii inakuwa haiamini. Yaani unapofika kwa mfano hapa kwa mteja mpya, unataka kumuunganishia huduma ya maji, muonekano wako ule anapokuona mara ya kwanza anaweka ule uwalaki, ni kwamba huyu ataweza kweli kuniunganishia maji kufanya hivi, kwa sababu hii imeshazoeleka kwamba ni watoto wa kiume mara nyingi ndio wanafanya hizi shughuli. Kwa hiyo tunaomba jamii tuamini kwamba tunaweza kila kitu, shughuli zozote zile. Kwa kweli tunashukuru kwa ofisi yangu hasa ninayofanyia kazi mimi TUWASA, imetupa nafasi watoto wa kike, imetuamini kwa kutukabidhi eneo kabisa husika kusimamia eneo fulani kwa shughuli zote za wateja wetu, kupatikanaji wa maji, kudhibiti mivujo na kila kitu. Kwa hiyo tunashukuru sana, na shauri pia na taasisi zingine zote zenye shughuli za mikiki mikiki kama hizi, shughuli za ambazo zimeaminika sana na jamii kwamba ni za watoto wa kiume. Hapana, iwape nafasi pia watoto wa kike kwa sababu wanaweza kufanya lolote, ni maelekezo tu basi.